Saa hii tukiangalia Papa Raila Odinga amekaa kama msichana mrembo zaidi saa hii. Kila mtu anamtaka, Ruto anamtaka, Kalonzo anamtaka. Lakini vile mnajua historia hapa nje, ukitaka msichana unajua msichana mrembo saa hii ako na figa vizuri, sura ako nayo. Kama huna pesa utapata huyu msichana? Utapata wapi? Hamjambo wabunge. Asante sana Spika kwa kunipa hii nafasi. Tukianza na mada ya hiyo ya Wetangula.
Jina lako ni muhimu.
Oh, sorry. Jina langu ni Ronald Francis. Tuko katika hii bunge wazi la Changamwe. Tukianza hiyo na mada ya Moses Wetangula. Ukiangalia uhusiano wa Moses Wetangula na rais mwenye amekalia kiti, mtu asikudanganye kwamba Wetangula ataimbichiwa. Ni uongo. Kwa hivyo hiyo kiti wamemupa ya kusimamia maspika wa Afrika, hiyo ni hatua ingine wamemsongesha mbele.
Mr. Ronald, ongeza sauti, kuna watu wanataka kukusikia.
Hiyo ni hatua ingine wamemsongesha mbele. Tukija hii mambo ya Gachagua kuondolewa chama, lazima muelewe kuwa katiba ya chama ya UDA inasema kuwa deputy president ndiye anakuwa deputy party leader. Katiba ya chama ya UDA inasema hivyo. Kwa hivyo Gachagua aliondolewa, alimbichiwa, haina haja asalie pale kukaa deputy party leader na yeye si deputy president. Hiyo mnafaa mjue. Kitu ingine, mambo ya Caleb Amisi kusema kuwa Kalonzo aangalie watu wenye anatembea na wao, hiyo ni ukweli. Mpaka uangalie unatembea na nani, huyu mtu ako na uwezo gani wa kukupeleka. Angalia pale Central, watu walidanganya baba ati Sabina Chege, Jeremiah Kioni, ule mbunge wa Kipipiri anaitwa sijui nani, ule Amos Kimunya, wale watu ndio wanatembeza baba mlima, wakamwangusha akina Martha Karua. Hawakuwa na ushawishi pale kwa mlima. Mpaka Kalonzo Musyoka pia angalie wale watu wenye wako na ushawishi wanaweza mpeleka pale ndio apate kura. Huwezi kuambia kwamba watu Eugene Wamalwa ako na support gani Western, Ferdinand Waititu ako na support gani huko Central. Watu wanatembea na wao, watu wameimbichiwa kina Malala sasa hivi wako msituni ndio anatembea na wao. Atembee na watu wenye watamsaidia achukue hii kiti. Hii ni nafasi yake ya kuchukua hii kiti, lakini akifanya mchezo hataona hii kiti pia. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Mambo ya nimesikia speaker wa hii bunge letu ambayo tunamheshimu amesema kuwa ni wakati wa Kalonzo. Ndio, ni wakati wa Kalonzo, lakini saa hii tukiangalia Papa Raila Odinga amekaa kama msichana mrembo zaidi saa hii. Kila mtu anamtaka, Ruto anamtaka, Kalonzo anamtaka. Lakini vile mnajua historia hapa nje, ukitaka msichana unajua msichana mrembo saa hii ako na figa vizuri, sura ako nayo. Kama huna pesa utapata huyu msichana? Utapata wapi? Anaangalia huyu mtu ako na gari, ako na pesa, unafanya kazi gani? Mpaka angalie vitu kama hizo. Lakini kama unaenda mikono mitupu ati oh, unaongea na msichana huyo hakutambui. Kwa hivyo hapa hapa Changamwe nikasimama sasa nataka kiti ya MCA ama MP. Na saleta sera zangu ziko genuine hapa. Wacha niwaambie tabia ya Wakenya tuko nao. Sera zangu ziko genuine kabisa. Lakini kama sina pesa, huyu nini sasa? Angalia. Hakuna kitu hapa. Ule anakuja hapa anawapa pesa, mnamchagua, mnamrudisha kwa kiti. Ukitaka kujua hii siasa mahali inaelekea. Saa hii tunaongea vizuri hapa, lakini ngojea 2027 ikifika. Mimi nimefanya uchaguzi kama mara mbili, lakini unaangalia kama kule bara mtu anakuja ati oh, Kalonzo anapeana 100 100, Ruto anapeana 500 500, ama Ruto anapeana 100 100, Kalonzo anapeana 500 500. Watamchagua huyo wa 500. Huyu Simba Arati alitoka Nairobi pale akaenda Kisii kama governor. Alikuwa anapeana pesa ngapi? 500 500. Hata kama ni mwanamke uko mjamzito anakupa 1000 na kuambia hii 500 ni ya huyo mwenye umebeba. Na alichaguliwa akawa gavana wa Kisii County. Kwa hivyo ile kitu nataka niwaambie ni kuwa hii uchaguzi wa Kenya si rahisi vile mnafikiria. Hata Kalonzo akaingia pale, wacha niwape siri moja. Wakenya hawataki kuambiwa ukweli. Wacha niwaambie ukweli leo. Kenya sasa hii mkawea kwamba kuna IMF ili cancel, kuna mkopo ulikuwa unakuja Kenya kutoka IMF. Ika cancel huo mkopo. Kwa nini? Kenya tuko na madeni mingi.
Sasa Kalonzo akaingia pale, msitarajia ati kuna maisha itabadilika. Hakuna. Kenya mnajua madeni tuko na. Mnajua madeni tunadaiwa. Kalonzo pale ataingia pale aseme, oh, Ruto alipora, walifanya hivi na hivi, miaka itaisha, hakuna kitu kitafanyika. Kwa hivyo afadhali hata tuangalie ngoja kidogo Mheshimiwa Spika. Afadhali
Endelea bwana. Order, members.
okay.
No. Order. Order, mheshimiwa. Order, mheshimiwa. Order, mheshimiwa. Order, mheshimiwa. Members, naomba hivi tafadhali. Hili ni bunge ambalo tunaongozwa na taratibu na sheria. Mr. President,
Haya.
summarize, mheshimiwa.
Haya. Kenya watu hawataki kuambiwa ukweli, na hii bunge mnaona iko tamu kwa nini? Kuna milengo miwili. Kuna wale wanasupport serikali, kuna wale wako upinzani. Sisi zote tukikaa serikali tukuje hapa tusifu serikali, hii bunge itakuwa tamu mpaka tupate watu upande mbili. Mnaona? Kwa hivyo saa hii Kenya tunadaiwa pesa nyingi, tuko na madeni. Enda dukani ukope pale, ukope pale, ukope pale, haulipi. Next utaenda kukopa wapi? Asanteni sana.
Hatuwezi kujificha ati hakuna makabila. Hatuwezi kujificha, Mr. Speaker. Msomali kumpata ya cheka cheka tu, ujue anasikia utamu, ujue anaumia, hata ujue anakudharau. So hii Kenya ni nchi ya makabila. Tuache kudanganyana hapa. Naja kwa mada. Mada
Endelea, mheshimiwa. Order, members. Order, members. Mr. President, uko kwa kamera, endelea.
kamera haina shida. Swali gani?
Order, mheshimiwa. Endelea, mheshimiwa Mr.
Swali gani?
President. Endelea.
Nasema hivi, urais wa Kenya si mchezo. Nimesema kwa mfano juzi kulikuwa na mkutano wa Kamba hapa. Sikuona dalili ya mchecheto kwamba hawa ndio wanataka kiti Kenya. Ilikuwa slow sana. Ambapo ingekuwa ndugu zangu Wajaluo hata mangumi ingeruka hapo. Si urongo? Maanake wanajua target ni nini. Wetangula anataka na resign kama speaker wa National Assembly. Huwezi kuwa chairman wa Ford Kenya na wewe tena ndio speaker wa National Assembly. Katika agreement yetu na Ruto ilikuwa tunataka kiti ya speaker na hii ya internal security pia nataka tupewe kama surwa. Kwa hiyo kazi ambayo tumefanya. Kwa hivyo namwambia Ruto, agreement yetu wewe fuata to the letter. Namba 3, nasema hivi. Hawa ndugu zetu kina Gachagua. Gachagua kwanza mambo yake ndio inaanza. Nataka tuambie 200 billion alitoa wapi? Huwezi kuwa DO unalipa 50,000 alafu unakuwa na bilioni 6. Ulitoa wapi? Na huwezi shinda Jaramogi. Jaramogi alikuwa tajiri kushinda Kenya. Na si alimalizwa na serikali. So Gachagua, kaa chonjo. We are coming for you. Mpaka tueleze pesa ulitoa wapi? Mtoto wako ana miaka 12 ati ana bilioni mbili mbili kila moja kwa account. Wangapi hapo na milioni 1 kwa account hapo? Leo hata speaker wetu alikuwa anachanga anunue tukutuku. Naona ni aibu kiasi gani hicho. Na mtoto wa miaka 5 ati ana bilioni 3 kwa account. So unasema kwamba jamaa Ruto kweli ni mbaya vile Hamisa amesema, lakini atatolewa na nani? Atatolewa na nani? Wiper haitaki kujipanua. Iende Nyanza, iende wapi? Haitaki. Bado wanangoja, wanasema bado miaka 3. Miaka zishaenda, urais ukansela. Kalonzo toka nje, anza kazi. Tayarisha dina hapa. KG in. Tutoe 100,000 moja tukule sahani moja ya mdhokoi tukuchangie. Manake siasa ni pesa. Leo hii mmoja amesema ati tukichukua pesa tusichukue. Wewe umekaa njaa kutoka asubuhi, mtu amekupa 1,000, utachukua? Utachukua? Tuache kudanganyana hapa. Kalonzo, tafuta pesa. Usitegemee kura Wataita. Wataita wako 12 ni mashemeji zangu. Si hesabu hiyo kura. Nenda kwa Wabaluya, kwa Wajaluo na kwa Wakikuyu. Ukishika hizo kabila tatu, hao Wanandi, umefaulu. Giriama wengi hawana kadi ya kura, hao nao usisumbuke nayo. Asante sana Bwana Spika.